Kocha Almas Moshi Almasi. Kocha, tuanza kwako kwa maana moja tu.
Naam.
Takriban siku tatu hapa mimi na Dickson Mpilipili tulikuwa na maada tulikuwa tunaizungumza sana juu ya makocha nyinyi hapo. Timu inapokuwa katika hali dhaifu bihali ile ndio mnatafutwa nyinyi wazawa, mnakabidhiwa, mnapambana nayo. Timu inapokuwa ligi daraja la kwanza, la pili huko mnapambana nayo, lakini ikishapanda kwenda ligi kuu si jambo la ajabu kuonekana kwamba mnaondoshwa kwenye ile nafasi ama ukaletewa mwingine mgeni, alafu wewe ukaambiwa aiza ubaki ama ukaondoka. Kwenu nyinyi hii hali mmeizungumzia vipi? Wewe ukiwa kama mwalimu moja kwa moja, ndio maana nimeanza na wewe.
Tena hapo hapo napigilia msumari.
Ndio. Yeah.
Wakati Mbao inafanya vizuri, sana ikiwa na pesa sana.
Yeah.
Almasi alikuwa kama yupo yupo kama yupo Mbao. Wakati imepitia kipindi cha mpito, Almasi akawa in charge wa Mbao, yani yeye ndo akawa anailead ile timu.
Yeah. Ndio.
Wakati Mbao imeshuka daraja, yeye ndo ambaye alikaa pale kwenye kufanya usajili na alisimamia Mbao kidete wakati huo.
Ndio. Yeah.
Lakini hiyo hiyo Mbao wakati katika mazingira mazuri, Almasi alikuwa ni kama yupo hayupo, yupo hayupo. Viongozi pamoja na watu ambao wanaamini wao ndio walikuwa kwa front.
Yeah.
Ile dhana yetu ambayo tulizungumza, na mimi nilisema kwamba timu ikiwa inafanya vizuri, kocha mzawa hapewi thamani. Anayetazamwa ni kocha mgeni.
Mgeni.
Timu ikifanya vibaya chini ya kocha mgeni, anayepewa jukumu la kunusuru yale mabaya na kutoa ile aibu anapewa kocha mzawa. Hiyo iliwahi kumtokea Fred Felix Minziro wakati akiwa Mbao pia. Lakini timu inaposhuka daraja, wanaopambana nayo kuipandisha ligi kuu ni wazawa. Timu ikishafika ligi kuu, hey, nyinyi kazi yenu imeisha, kwa heri ya kuonana, tutakutana kipindi ambacho timu inapitia hali ya mpito. Almasi uko hapa.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Asante. Jambo mmesema jambo kubwa na gumu Jackie.
Na mko wote hapo, yeah.
Na uzuri moja kwa moja ni jambo ambalo linahusu walimu na mimi pia ni mwalimu. Kiukweli hili tatizo lipo Tanzania.
Ndio.
Lipo Tanzania, niseme Tanzania yake sio jambo la mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Lakini lipo Tanzania, tumeshuhudia walimu wengi sana wakiwa hivyo. Timu nyingi tumeziona.
Yeah.
Lakini kimsingi kweli kuna haki watutendei, lakini pia mimi nafikiria pia walimu na sisi inabidi sasa tutengeneze mazingira ya kuwa na mikataba ambayo itaweza kusimama na sisi.
Okay.
Maana yake mara nyingi mimi ninavyofahamu hizi timu nyingi hizi ndogo ndogo huwa zikiwepo kwenye ligi daraja ya kwanza mkataba inakuwa sio mingi, mkataba mwaka mmoja, miezi 6 hivyo.
Ndio.
Lakini sasa ukienda kwenye ligi kuu makocha wengi wana contract ya miaka 2 au 3, jambo ambalo linakuwa ni
Ndio.